Baba, asante kwa leo. Asante kwa siku hii ambayo Mungu umenipa na umetupa watoto wako. Tuko tayari kwa ajili ya kushiba na kula kutoka katika meza yako. Roho Mtakatifu, tunakualika kama mwalimu, ukatuhudumie siku ya leo, tukashibe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Iliyo lazima yako. Kwa hiyo andika iliyo lazima yangu. Kila mmoja kuna kitu anachotakiwa kukifanya cha lazima, ambacho iko kitu kitakutofautisha wewe na mtu mwingine. Mwingine lazima yake inawezekana lazima asome usiku masaa 6 ndio afaulu mtihani. Nakumbuka tulipokuwa shuleni kuna watu walikuwa wanaweka mabeseni, miguu anaweka kwenye nini? Kwenye maji. Otherwise usingizi unamchukua. Kwake yeye ili aweze kusoma ni lazima aweke miguu kwenye maji. Lakini kuna mwingine kusoma yeye ha struggle, ni kitu kirahisi. Kuna wengine ili waweze kusoma alikuwa anavaa, lazima avae headphone, wawashe mziki, ndio anapata namna ya kusoma. Unashindwa kujua sasa anasikiliza mziki au anasoma, lakini kwake ndio njia rahisi. Kwa kila mmoja kuna kitu chake ambacho kinamtofautisha na mwingine, na ukiiga iko cha kwake utakwama. Kuna sehemu hutaweza kusogea. Kuna wengine ili vitu vyetu vitokee ni lazima tupambane. Yaani havitokeagi kirahisi. Ni lazima ung'ang'ane kweli kweli, sio tu kwenye maombi, unang'ang'ana kwenye kazi, unang'ang'ana kwenye kutafuta connection, unang'ang'ana kila sehemu, ndio vitu vinatokea. Lakini kuna wengine vitu vinaendaga kirahisi. Unajua kuna watu hawajawahi kupataga shida kwenye swala la mahusiano, eh? Wakati wengine wanahangaika sema, mbona mimi ninao 6 hapa, hata sijui namchagua yupi. Si ndio? Lakini huyo huyo kuna sehemu nyingine yeye ana struggle, lakini kuna mwingine kwake ni rahisi zaidi. Inawezekana yeye sasa kwenye mahusiano ni yuko fresh, shuleni sasa form 4 kwanza kakala 0 moja safi sana. Amerisiti mara 3 apate tu si hizo 2. Yaani wakati yeye anapata anaingia form 5 wenzake wamemaliza chuo. Acha kabisa. Kwa hiyo hatufanani. Kila mmoja ipo ya lazima yake, lakini pia iko ya ngumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Funga na mimi kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 12:32. Naomba nisomewe. Mambo ya Nyakati wa Pili. No, wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32. Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Rudia tena.
Na wana wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inamuongelea ama inawaongelea kuna watoto. Kuna watoto. Na hao watoto kuna sehemu wametokea. Hao watoto kuna baba yao anaitwa Isakari. Baba yao hakuitwa Benjamin. Baba yao hakuitwa Ruben.
Baba yao hakuitwa Simon, baba yao hakuitwa Ephraim, baba yao hakuitwa Manase. Baba yao alikuwa ni mtoto wa tano katika watoto 12 wa Yakobo, na baba yao anaitwa Isakari. Ni lea sana kumwona huyu Isakari popote. Hakutajwa mara nyingi sana kwenye Biblia kama Manase ama kama Ephraim ama kama Yuda. Ametajwa mara chache sana huyu Isakari. Na hata Yakobo hakuongea mabaya kuhusu Isakari. Lakini Isakari mtoto wa tano, kuna kitu watoto wake Biblia inakiandika. Inasema wana wa Isakari ni watu wenye akili. Unajua nilikuwa najaribu kuperuzi. Watu wengi wanaoongea sana hawana akili. Watu wengi wenye makelele. Nikisema akili sio kwamba wewe ni taila. Ama una upungufu wa ubongo. Ninazungumzia kwenye kuchakata mambo. Wakiwatafuta watu wenye akili, watu wengi wenye kupiga makelele hawanaga akili. Na tunapima akili kwenye nini? Tunapima akili kwenye hekima. Linapokuja tatizo mbele yako, unapolichanganua lile tatizo, unapotafuta solution ya tatizo, ndipo tunaposemaga huyu ana akili. Namna unavyoliendea tatizo na kuleta majibu, ndipo watu wanaposemaga huyu ana akili. Na tukiona imekuja changamoto kwako na haukuweza kuleta majibu yanayotakiwa, tunasemaga ese, pale hamna kitu, pale katafute mtu mwingine. Unajua ukiwa na marafiki zako watano, unaweza ukajua kabisa yupi ana akili, yupi hamna kitu, yupi ana hekima, yupi hana. Kwa hiyo unawaenda nao kutokana na level zao. Kuna sehemu ya shari unasema simchuguage mtu mwenye akili, pale nitapigwa. Kuna mpumbavu mmoja unaye kwenye grupu lako, unasemaga huyu kikiwaka huyu atapigana, huyu nikimwambia shika jiwe. Kikwete kuna siku alisemaga hivi, akili zako za kuambiwa uchanganye na sasa. Unamjua kabisa kuna mmoja kwenye kundi langu hachanganyagi akili zake na za kuambiwa. Yeye ukimwambia piga anapiga. Hata kama hutaki, kichwani kwako kuna watu umewagroup kutokana na level zao za akili. Yaani hata kama hutaki. Na kuna wengine mnajua kabisa mume wangu hiki kikao asifungue mdomo, atanitia aibu moja hapa ambayo sijawahi kuiona, sababu anaweza kapiga tukio. Mungu akakupe watu ambao wana akili kwenye maisha yako. Na hata wewe ninakuombea ukawe na akili. Ukisoma kwenye Biblia kuna mke mmoja wa Daudi alikuwa mke wa mume mmoja. Yule mama anaitwa Abigail. Kumbe mnajua eh? Mume wake Abigail hakuwa na nini? Wangapi wanajua hiyo story ya Abigail? Daudi alimsaidia mume wake alikuwa anaitwa nani? Nabal. Yes, story ya Nabal. Hebu nitafutie hiyo sehemu. Umeipata? Nisome hiyo sehemu. Samueli wa kwanza. Mike Yoshua.
Samueli wa kwanza 25:3.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake.
Mama alikuwa na
Akili njema,
sio akili tu, akili Sasa kimbembe.
njema.
Ndio maana nasemaga kuna sehemu ukienda na mume wako kama mnajua, emu mshike. Akinyosha mkono minya, anasema hapa atanitia aibu. Biblia inasema Abigail alikuwa na akili njema, ila tatizo mume wake. Daudi alimsaidiaga Nabal, akalisha mifugo yake. Siku Daudi amekaukiwa chakula, anaenda kwa Nabal. Nabal alisema mimi sikujui, toka. Daudi akasema huyu jamaa hanijui. Daudi akajipanga kwenda kufanya vita na kumuua nani? Nabal. Angalia mwanamke mwenye akili. Biblia inasema akatafuta chakula. Aliposikia tu zile habari, akajua mume wangu ameshakiharibu. Anamjua Daudi ni nani. Unajua Nabali alisemaje? Nitafute mstari. Nabali alimjibu Daudi kama vile anamjibu mtu wa kawaida.
Mstari wa 10. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanamtoroka kila mtu bwana wake.
Mtu mpumbavu anamlinganisha Daudi na kama mtu wa kawaida. Huyu ndiye aliyeua Goliath. Huyu ndiye aliyewapa Israeli ushindi. Huyu ndiye anayetafutwa na mfalme kwa sababu mfalme anamhofia asikae kwenye nafasi yake. Na haikutosha hivyo, alimsaidia Nabali mwenyewe. Alafu Nabali alisema Daudi ni nani? Ujue mtu mwenye hekima ukisimama katikati ya wapumbavu, wapumbavu waonage hekima yako. Ila mpumbavu mwenzao akisimama huonaga hekima ya mpumbavu mwenzao. Sio kama mnaelewa? Unaweza ukasimama kwenye kikao unaongea point za maana, kwa sababu pale waliokaa wote hawaelewi chochote, wanakuona wewe na degree zako na masters zako na unachokishauri hakina maana. Unaongea tulete umeme katika mtaa wetu, wao wanawaza kuuza vibatari. Nabali anasema mwana wa Yese ni nani? Atanifanya nini? Alafu akamwacha Daudi akasema ngoja nikamuonyeshe mimi ni nani. Ila anasema mke wake akatafuta namna ya kumwenda Daudi, akamwahi Daudi kabla hajafika nyumbani kwao, kwa sababu anajua kabisa Daudi ni mtu wa vita, hatokubali. Akili inaweza ikakupa maarifa ya kusoma akili ya mtu mwingine anawaza nini kwa wakati fulani. Sio kama naeleweka? Yaani Abigail alimsoma Daudi kabla Daudi hajafika kwenye nyumba yao. Akajua kabisa nisipomwahi Daudi, Daudi anatuua. Nitamwahi Daudi kabla hajaingia nyumbani kwetu, kwa sababu huyu jamaa hatakuwa na msamaha na sisi. Akaenda akampa chakula. Biblia inasema Nabali alipokufa, Daudi alienda kumuoa yule mwanamke. Alimchukua kama mkewe, sio kwa sababu ni mzuri sana kuliko wanawake wengine wote wa Daudi. Alimchukua kwa sababu kumbe wanaume muda mwingine tunaweza tukakaa na mwanamke kama hajaoa, kama hatujaoa nazungumzia. Yaani boyfriend wako muda mwingine anaweza akakuacha sio kwa sababu wewe ni mbaya. Kichwa chako akikipima hakijai kwenye kisoda. Una bichwa kubwa lakini akili hazijai kwenye nini? Sikiza. Daudi alipokufa Nabali, kuna mabikira wengi walikuwepo nyumbani. Kuna wanawake wengi warembo walikuwepo nyumbani. Daudi hakufuata urembo, hakufuata huyu mwanamke kama ni bikira sio bikira. Alichokifuata ni akili njema ya nani? Abigaili. Wewe una akili njema, mwanaume akikuona wakugombanie? Una akili njema, huyo boyfriend akikuona amuone mama mwenye watoto wazuri, au anaona makeup, anaona lipstick, anaona kuchuma mali na kutumia bila kuzitafuta. Huko somo jingine. Turudi Mambo ya Nyakati. Anasema hivi, watu wenye akili. Kumbe kuna akili za kutafuta na kuna akili mtu anazaliwa nazo.
Kuna utajiri wa kutafuta na kuna utajiri kwenye familia na fulani wanayo. Kuna hekima za kutafuta na kuna hekima watu wanakuwaga nazo. Yaani kwenye ukoo fulani ama kwenye familia fulani ama kwa mtu fulani, huyo mtu hawaombi kupata akili. Baba yao tayari alishapossess iko kitu cha kwao. Uje kuna familia hapa duniani hazitakuja kuwa maskini vizazi na vizazi vyao, kwa sababu utajiri wao sio utajiri wa kutafuta, ni utajiri wa kurithi. Wana wa Isakari akili zao sio za kukaa darasani, akili zao kuna sehemu wamerithi. Baba yao Isakari alizaliwa akiwa na akili katika watoto wote wa mzee Yakobo. Yuda akili zake inabidi akasome, akatafute, lakini Isakari atafuti. Usishindane na Isakari mnapokuja kwenye swala lolote linalotakiwa kuhusisha akili, atakuacha. Lakini inawezekana Isakari asiwe mwelevu kwenye michezo, ukamshinda. The same, kama kuna vitu vizuri watu wanaweza wakarithi, pia watu wanaweza wakarithi vitu vibaya. Kuna watu wanasema usioe ile familia, ile familia ina mikosi. Utakapoingia kwenye hiyo familia, mikosi haijaanzia kwao, mikosi kwenye wazazi na wazazi wao inafuatia. Kama baraka inaweza ikawa inatembea, pia laana inaweza ikatembea. Kama kuna mtu ana akili kwa sababu ya baba yake, pia kuna watu ni mambumbumbu, sio kwa sababu hawasomi. Baba yao wa kwanza kuna kitu kilifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Nilikuwa ninawasoma wana wa Isakari, hadi nikasema, Mungu we, hivi mimi katika watoto wangu ni nani ni Isakari hapa? Na genius nikimwangalia, ila kuna mmoja anasema labda huyu anawezekana huyu, lakini karithi wapi? Mbona mimi nikijiangalia, mama yake kasema hapana, sapu yuko form 4, yuko mwaka wa kwanza mama ana sapu ngapi? Semester ya kwanza mama ana sapu 3. Hii akili ipo kweli? Biblia inasema hivi, sio tu akili. Kuna kitu cha pili Biblia inaelezea, akili ya kujua nyakati. Aha, kumbe mtu anaweza akawa na akili ya kununua viatu. Kuna mtu ana akili za kununua nguo. Kuna mtu ana akili za kuchana nywele. Kuna mtu ana akili za kutandika kitanda tu. Kuna mtu ana akili za kufagia. Hawa hawana akili za vitu vidogo vidogo. Wana akili ya kujua mwakani mwezi wa 7 nini kitatokea. Wana akili za kusoma mwezi wa 8 kuna nini kinakuja. Wana akili ya kuona mwezi wa 12 mwaka huu kuna nini. Wana akili ya kujua mwakani kwenye uchaguzi wetu mkuu nani anapaswa kuwa rais. Hawa jamaa wana uwezo zaidi ya unabii, and yet they are not a prophets. Hawa watu wana macho ya kuona, sio kwa sababu Mungu amewafungua, ni kwa sababu ya baba yao. Hizi akili zinatembea nao. Ukitaka kujua mwezi wa 9 nilime nini, njia ni moja tu, usifunge wala kuomba. Watafute wana wa Isakari. Wanapatikana wapi? Wanapatikana Dodoma Reality of Christ Church. Kuna watu 200 wa Isakari. Na mimi kama ninakuona wewe ni mwana wa Isakari, ninaona akili yako ni akili ya kujua nyakati. Unajua mwakani nini kitatokea. Unajua mwakani kanisa linaenda wapi. Unajua mwakani ukalime nini. Na mimi ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kichwa chako kikafunguke, akili zako zikafunguke, ukajue nyakati unapaswa kufanya nini. Wana wa Isakari wanajua mwakani tunapigana, mwakani kutakuwa na vita. Na kama mwakani kutakuwa na vita, tunatakiwa tujipange namna gani kupigana vita. Hawaingii kwenye nyakati Bila kuzijua kwanza. Biblia inasema hivi, wana wote wa Israeli walikuwa wanafanya jambo kutokana na amri yao. Simuoni prophet akitajwa, ila wanasema hivi, si ndio mstari wa mwisho anasema hapo, kipengele cha mwisho, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Maana yake hawawezi kufanya chochote Israeli bila kuwatafuta watu wenye akili. Jiulize, kwenye saiko yako, kwenye familia yako, wanaweza wakafanya maamuzi yote bila kukutafuta wewe? Means kuna kitu hakiko sawa. Wamekuweka kwenye mizani, wamekuona hautoshi. Wakikuuliza hivi, mwakani mama Weja, tuwekeze pale au tusiwekeze? Hauna majibu. And yet unaomba. Kwenye vikao hawakuiti, sio kwa sababu hauna pesa. Hauna maamuzi. Wewe ndio yule ukiingia kwenye kikao sasa, tufanye hivi, mimi nadhani tufanye hivyo hivyo. Mimi nadhani kama baba alivyosema, mimi nadhani ni sawa. Wakigeuza tena, hata mimi nilikuwa nina wazo kama hilo. Hilo hilo nadhani mwenzangu ameshaongea. Ukijiona hivyo wewe sio mwana wa Isakari, wewe ni mwana wa Zabuloni. Wewe sio mwana wa Isakari. Wana wa Isakari hawaendeshwi na hisia au wingi wa watu. Wana wa Isakari wanaendeshwa na kile wanachokiona. Wana roho ya utambuzi ndani yao ya kujua nyakati gani mbaya, nyakati gani nzuri, nini tufanye kwa ajili ya nyakati zinazokuja na nini tusifanye katika nyakati zinazokuja. Kama wao ni watoto wa Yakobo walitoka kwa Ibrahim, na sisi ni uzao kwa imani wa Ibrahim, na sisi hiyo roho tunaipokea, tunaipokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usifanye makosa kwa sababu hukujua nyakati. Jua kwa sababu una Roho Mtakatifu ndani yako akakufunulie yanayopaswa kutokea. Biblia inaendelea inasema hivi, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Sio ukoo wa Isakari, Israeli wayatende. Mimi nakwambia tukiwa na nabii wa Kristo sisi anayeweza akatabiri kuhusu nchi yetu Tanzania, Ukristo utaheshimiwa. Kiukweli bado hatuna. Tuna manabii wengi lakini wanashindwa kusimama kwa sababu ya nchi. Wanashindwa kutabiri kwa sababu ya nini? Ya nchi. And yet they are calling themselves prophets. Isakari sio maprofeti, ila inasema hivi Israeli hawawezi kufanya chochote mpaka watafute Isakari. Anasemaje? Alafu sikia ngombe, sio mtu mmoja. Isakari akisema mwezi wa 8 kuna vita, hata ukimtafuta mtu wa 99 atakwambia the same kama aliyosema mtu wa kwanza. Wote wana roho hiyo moja, hawatabiri tofauti, hawasemi tofauti. Atakalolisema huyu ndiye atakayelisema yule. Sasa Tanzania, chukua manabii 200. Sema wewe unaona mwakani nini? Atakachokuambia huyu. Nyinyi ni Mungu mmoja. Sasa huyu alisema fulani atakuwa rais. Huyu naye akasema fulani atakuwa rais. Huyu amewapinga wote hawa. Mungu gani mnaye anayefanya roho ndani yenu? Means something's not right. Mimi nasema mimi sio nabii. Ninaongea na naona mimi ni mwalimu. Swala la kuona sina. Mungu amenipa kwa wakati huo. Kwa sasa sina. Kwa sasa sina. Mungu akinifungua macho nitaona. Ila ukija Mungu sahihi akanifungua nakwambia. Lakini haimaanishi mimi ni nabii, nipo katika ofisi ya kinabii. Hapana, mimi ni mwalimu. Wewe kaa hapa nikufundishe. Ukitaka kutabiriwa kawatafute manabii. Ila hapa nafanya nini? Hapo utaandika. Hiyo ofisi ninajua Mungu amenipa. Kabla sijaanza Mungu alinipa. Na sina tatizo. Ila kuangalia hivi nitakudanganya. I see, I see. I see, natengeneza picha yangu. I see, I see. Una mume mweusi eh? Nabii haulizi. Nabii akija ana uhakika mume wako ni mweusi, anafanya kazi sehemu fulani, ana hiki, sio anabahatisha. Kupapasa papasa. Wewe hauko katika ofisi yake. Sikiza, anayejua kuendesha gari hahitaji kusoma menu ili awe anaweka gia. Anaweka gia, anajua hii niliyoiweka ni namba 3. Nikitoa namba 3 hapa nilipoiweka hii ni namba 5.
Ili nirudi namba moja natakiwa nirudi kwenye neutral, nirudishe mafuta, nikanyage nini inaitwa ile? Clutch, niweke gia, nikanyage mafuta. Anajua hasomi nini? Eti hivi namba moja inaendaje sasa hapo? Rudisha. Anajua, anayejua hapapasi papasi. Anadaka. Wana wa Isakari hawapapasi. Wana wa Isakari akikwambia mwakani utakufa, unakufa. Wanajua nyakati zinazoenda kutokea. Alafu nasema hivi, Israeli yote inawatafuta wana wa Isakari kujua nyakati zao. Alafu Biblia inaendelea nasema hivi, idadi yao ni watu 200 tu katika taifa. Mungu, ninaomba na sisi kuwe kuna watu hata wawili tu katika kanisa letu wanaojua nyakati za mwakani. Watu watakaokuwa wanatembea na hekima ya Mungu ya kutuambia, Baba, nadhani mwakani tunatakiwa kufanya hiki. Kitu fulani kitatokea Dodoma, kitu fulani kitatokea Tanzania. Ukiwa na jambo lako, tunaenda kwa mtu wa mtoto wa Isakari. Tunamuita mtoto wa Isakari. Isakari, njoo. Mwambie nyakati zake mwakani ni za nini. Sikiza. Maana yake wana wa Israeli walikuwa hawafanyi kosa. Hakuna vitu vilivyokuwa vinaenda vibaya kwa sababu wana wa Isakari walikuwa wanawaambia. Kama wanapigwa, wana wa Isakari watawaambia mwakani mtapigwa na mtanyang'anywa. Kwa hiyo katafuteni sehemu mtakayokimbilia. Wana wa Isakari hawapapasi, wanaongea. Assume kwenye familia yenu mna mtoto mmoja ni Isakari type. Ubaya hata akiwepo, kwa sababu hauna maarifa haya, ni rahisi ukamzima yule mtoto. Unajua kuna watoto wanaongeaga vitu alafu mzazi ukiviangalia kama vi make sense, eh? Lakini hao watoto kuna kitu cha tofauti Mungu ameweka ndani yao. Unajua kuna mtoto anaweza kwambia, mama, ofisini kwenu kuna hiki kitatokea. Usichukulie poa. Yule mtoto sio yeye ameongea. Kuna kitu huyo mtoto anacho ambacho ni cha tofauti kwenye maisha yake. Nani aliwajua kina Isakari wana hii tabia? Means walibishiwa mara ya kwanza, mara ya pili, alafu vitu vikawa vinatokea. Alafu baadaye wakaja kujua hawa watoto sio watoto wa kawaida. Alafu wakaanza kutrace, mbona kila anayetuambia anatokea kwenye shina la Isakari? Ninatamani watakapokuwa wanapeleleza, huyu akili ametoa wapi? Kila wanayepeleleza wanashangaa anasali Reality of Christ Dodoma. He, wanasema huyu naye yupo. Na fulani naye anasali wapi? Reality of Christ Dodoma. Ni kwa sababu Mungu ameiachia roho ya akili ya kujua nyakati katikati yetu. Mimi nakwambia akija mwana wa Isakari hapa, ushaikaa kwenye ndoa miaka 20, nakwambia huyu hakuwa mume wako sahihi. Uliingia una struggle, huyu sio mume wako. Anakwambia mume wako alitakiwa kuwa jamaa fulani, unamjua jamaa fulani? Hey. Yule alikuwa kilanja shule ya msingi. Sasa hivi anauza mitumba. Hey. Sasa yule ndo alikuwa takiwa kuwa mume wako yule. Mwana wa Isakari akija, ana uwezo wa kukwambia nani anapaswa kufanya nawe biashara. Nani hapaswi kufanya nawe biashara. Hawa jamaa wanajua nyakati zinazokuja. Alafu Biblia anasema hivi, na ndugu zao wote, sema wote, walikuwa chini ya amri yao, chini ya usemi wao. Yaani ni maombi yangu, ni maombi yangu, aidha ni nyumbani kwenu, ni ofisini kwenu, ni katikati ya marafiki zako, wakatii amri yako. Sasa haiwezi kutokea kama Mungu hajakufungua na kuzijua nyakati. Hello? Lazima Mungu afungue macho yako, Mungu aseme na wewe uweze kuziona nyakati. Sasa kuona ni lazima uwe na mahusiano na nani? Nilisema kuna aina mbili. Kuna Mungu anakupa na kuna wewe kutafuta. Sio naeleweka? Wana wa Yuda hawakuwa na hekima wala kuwa na akili kama hawa. Ila kitu cha uongozi kiliwekwa ndani yao. Hawa uongozi wanao. Si Yakobo aliwaambia na fimbo ya nini? Ya enzi, eh? Haitaondoka katika nyumba yenu, si ndio? Manake ufalme wao ni wa kurithi, hawautafuti.
By any means watakuwa tu wafalme. Lakini lilipokuja akili na hekima, Suleiman alitafuta. Alimwambia Mungu, nipe hekima ya kuongoza nini hawa watu. Mungu akampa akili na hekima. Means walitafuta. Kwa hiyo baada ya muda, sio tu Sulemani atawahitaji wana wa Isakari, hata yeye akili ambayo ilikuwepo kwa wana wa Isakari pia itakaa kwao. Kama ni principle ni kutafuta, hata sisi tutatafuta akili katika kanisa hili. Na narudia tena, hata kama ni utajiri wa kurithi, sisi tutakoma. Tutautafuta utajiri kwa lazima. Watoto wakina nani nani waache nao. Sisi tutautafuta. Kwa sababu tukiomba tunapewa. Halo? Swala la kujiuliza, hawa watu walipataje akili? Hilo ndio swali hata unajiuliza, si ndio? Ama kama utajiri unajiuliza, hawa watu walirithi vipi utajiri? Baba yao aliutafuta ama ilikuwaje wakawa na akili? Ukimuona mtu kwa mfano anatembea na mabaya, labda familia yao ni wachawi, ama familia yao ina mikosi fulani, wakifika umri fulani lazima wafe, ama lazima waumu ugonjwa fulani, lazima kuna chanzo. Sasa usipojua chanzo, ni ngumu sana ukadimandi kile unachokitaka kwao, ama ukawalaumu, ama ukawaombea. Fungua na mimi Mwanzo 30. Mwanzo 30, nianze kusomea kwanza mstari wa 14. Walitoa wapi wana wa Isakari? Sasa Mwanzo, nenda kwenye Biblia yako huku kabisa mwisho wa cover. Fungua cover, anza kuchambua, utaona kitabu kimeandikwa Mwanzo. Na kama ni simu, fungua Biblia, scroll mpaka chini. Juu pale utaona Genesis. Fungua.
Mwanzo 30.
14.
Biblia inasema, Rubeni akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za wanao.
Ukimaliza mstari wa 14 niambie.
14 nimalize.
Rudia tena.
Rubeni akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao.
Sikiliza. Biblia inaonyesha watu watatu hapo eh? Inamuonyesha nani?
Lea na Rubeni.
Mtu wa kwanza?
Rubeni,
Mtu wa kwanza Ruben. Mtu wa pili?
Lea, Raheli.
Mtu wa tatu? Kitu gani kinaongelewa? Biblia ya Kiingereza zimehitaji tunguja. Kuna ngano afu kuna tunguja, si ndio? Nataka tunguja zinaitwaje kwa Kiingereza? Sasa kuna mwingine mandres, mwingine mani nini? Mandres gari au mwingine sio linaitwaje? Doctor, linaitwaje hilo jina? Love apple. Amplified eh? Nyingine ni love fruits. Sawa, tuite majina yote, sisi tukae kwenye tunguja. Ila ukisoma Kiswahili tunguja utasema kama za kiganga ganga eh? Tunguja tunguja, sio ganga kuna tunguja. Haya, huu ni mti. Sawa eh? Huu ni mti unaitwa tunguja. Biblia ya Kiingereza inaitwa mandrax, sijui mandrax, sijui mandrox. Biblia nyingine inasema love fruits. Wengine sio wanaita kitu gani? Jua utakavyoita. Nataka nikuonyeshe chanzo cha huyu mtoto. Lea mtoto wake wa kwanza anaitwa Ruben. Sema Ruben. Kwa hiyo Ruben ni mtoto wa kwanza wa Yakobo na Lea. Na ujue Raheli ndiye alitakiwa kuolewa. Si mnakumbuka historia? Ila babake akacheza mchezo Laban akaolewa Lea dadake. Na Lea hakuwa mzuri kama nani? Kama Raheli. Na pia alikuwa na tatizo la nini? La macho. Tunajua historia eh? Muda mwingine swala la kuolewa kwako ni tricky tu. Kuna watu wana fitina. Muda mwingine kupata kitu ni fitina. Watu wanakuchezesha ukose. Kwa hiyo muda mwingine Mungu akufungue akili ya kiroho na akili ya kimwili.
Ukiona hapa wanafiti na wanataka kunichezesha hapa, unawahi na wewe kwa bosi. Haraka ambia bosi kuna mchezo wanataka kunichezea. Usikae tu kwenye maombi peke yake. Yakobo alichezewa usiku. Wakaja wadada wamepiga shela hivi. Alafu akamnywesha nadhani kitu Yakobo. Hamuoni Lea ni nani? Na Raheli. Nilikuwa na msoma la Yakobo. Hadi unalala naye. Hata harufu umeshindwa kutofautisha ya Raheli na Lea. Hata ukimshika hivi umeshindwa kuona. Usiende huko, baki hapa. Biblia inasema Ruben akawa kijana mkubwa. Akaenda kwenye mavuno ya nini? Ya ngano. Si ndio? Alipoenda kwenye mavuno, Biblia inasema and he found. Akaona, akapata kitu kingine cha tofauti. Akapata huu mmea unaitwa tunguja. Wamesema mzizi ama wamesema kitu gani? Alafu na nini? Akaziona tunguja. Sasa tunguja lilikuwa ni zao special. Sema special. Halipatikani ovyo ovyo. Na lilikuwa linashirikisha vitu vya kiroho. Lakini pia tunguja zilikuwa, kwa mfano mtu ni tasa akala matunda ya huu mti, wanasemaga ulikuwa unafungua tumbo lake. Wanaitaga mti wa bahati. Ulikuwa ukiwa na matunda ya huu mti, maisha yako yanakuwa mazuri. Na ndio maana zilipokuja Lea anazitaka na Raheli anazitaka. Raheli anamwambia nipatie nini? Tunguja za mwanao. Lea anamkatalia. Kwa sababu gani? Raheli alikuwa anajua ni kila mizizi ya hii tunguja nina uwezekano nikapata mimba. Walikuwa wanaushirikisha huu mti na vitu vya magical. Ukisoma ka research, structure yake ilikuwa, mizizi yake ilikuwa ina picha ya mwanadamu. Mizizi yake ukitoa ile mizizi ni kama mwanadamu kabisa, ukitoa ile mizizi ya hizi tunguja. Lakini walikuwa wanasema ulikuwa huu mti unawaka, unang'aa usiku kwenye giza, huu mti unang'aa. Lakini walikuwa wanautumia pia kutibu magonjwa mbalimbali kwenye mizizi ya huu mti. Ni ulikuwa ni mti ambao sio kwamba unapatikana kirahisi rahisi. Ulikuwa ni mti ambao ukipata ama ukauona, jamii nzima wanajua una mti wa tunguja. Na ndio maana ukisoma mistari inayofuata mpaka Lea akasema hivi, nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Tutaona kuona, si ndio? Means haukuwa mti wa kawaida. Yaani ni kama umepata dhahabu ambayo haipatikani kiolela olela. Kilikuwa ni kitu, lakini pia hakikuwa kitu cha kawaida. Kilikuwa ni kitu ambacho kinaungamanisha vitu vya kiroho viweze kutokea kwa mtu. Yaani kama mtu vitu vimekaza, ukipata tunguja vitu vimeachia. Lakini tunayo, si ndio? Pia kijijini kwetu tuna miti kibao ya madawa. Ila tunahusishaga hii miti na waganga. Kwani waganga ndio wameiumba? Kuna miti mingi sana, miti shamba ni dawa. Ubaya waganga wakichukua wanaenda kuzipigia ramli kwanza. Ndio maana tunasema ni mbaya. Lakini kuna miti ambayo babu yako alikuwa anakuambia, unaumwa tumbo, kachume mti fulani. Gonga gonga, usagesage, kunywa maji yake utapona. The same kwenye tunguja. Raheli anamwambia Lea, nipatie tunguja. Lea anamwambia sikupi. Mstari wa 15 anasemaje?
Naye akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu?
Wewe.
Hata wataka kuzitwaa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu kwa tunguja za mwanao.
Sikiliza. Raheli ni tasa, si ndio? Anazitaka tunguja. Lea anamwambia hivi, ulitaka kuninyang'anya mume wangu, sawa, umemchukua, amekuoa. Pia unataka na tunguja upate mtoto, sikupi. Means inawezekana Raheli angechukula tunguja, kulikuwa kuna uwezekano Raheli angepata mimba. Yaani ugomvi wao ni mtu na dada yake, lakini dada amekomaa. Aibu hiyo juu yako. Hautapata mume, mume umemchukua lakini mtoto upati.
Kama Raheli tu amuonee huruma Lea, Lea amuonee huruma Raheli. Wewe ni nani unamuonea huruma huyo best friend wako? Inapochukua unachukua kweli kweli. Unapomiliki unamiliki kweli kweli. Hii dunia ni ya kupambana kuchukua, sio ya kuoneana huruma. Shamba umeenda mmeshindana, la kwako chukua la kwako, hamna kususa. Kiwanja unaenda unashindana, cha kwako pambana hadi mahakamani, ni haki yangu. Huyo jamaa wanamgombania wote, usiseme nimetoka nje ya mapambano, na wewe unaingia. Unasema huyu ni mume wangu kwa sababu nimemuona ananifaa kuwa baba wa watoto wangu. Hawamchukui kiroho, mimi nitamchukua kiroho. Sikiliza, ukiwa mtu mwepesi mwepesi, vitu vitaondoka kwako. Sikiliza, Raheli anajua huyu ni dada yangu, alafu Lea anamwambia sikupi, bora usio na mtoto. Alafu Biblia inaendelea inasema hivi, mstari wa 16.
Yakobo akaja kutoka kondeni jioni. Lea akatoka kumlaki. Akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu.
Hapo hapo. Sikiliza. Yakobo siku hiyo haikuwa ratiba ya kulala kwa Lea. Ratiba ilikuwa ya kulala kwa nani? Kwa Raheli. Tunguja. Zikamwambia leo uchague mawili, nikupe tunguja ama ukalale kwa Raheli. Yakobo akapima akasema, we, hizi tunguja hazipatikani hovyo hovyo, lakini hizi tunguja ni kitu cha thamani. Raheli anamwambia hivi, nimekuajiri, si ndio? Kwa tunguja za mwanangu. Sikiliza, huyu sio mwanao linapokuja kwenye swala la kutafuta, ni mwanangu mimi. Kwa hiyo nikikupa sio kwamba ni vyeza mwanao, ni mimi ninakuajiri wewe mume wangu. Kwa maana nyingine Yakobo ananunuliwa kwa sababu ya nini? Tunguja. Sio, sikiza, Lea anafanya juu chini. Siku hiyo Yakobo asilale kwa nani? Kwa mke mdogo. Anamwambia sikiza, leo ni ratiba kweli ya kulala kwa nani? Kwa mke mdogo. Ila sikiza nikwambie, ukalale kwa mke mdogo upate tunguja, ama ulale kwangu nikupe tunguja. Tunguja zinakuwezesha kuona. Tunguja zinafungua kitu katika ulimwengu wa roho. Ni mitishamba kawaida, lakini ina magical something. Sasa chagua upate kitu cha kiroho ama ukakipata kitu cha kimwili. Ndio maana muda mwingine usipokuwa makini utakuwa ni rahisi wewe kulalalala na watu, alafu thamani ya kitu cha kimungu ndani yako kinapotea. Sikiza, linda sana kitu ambacho Mungu amekupa. Linda sana wokovu wako kuliko ngono. Unanielewa? Linda sana wokovu wako kuliko pombe. Linda sana wokovu wako kuliko chochote hapa duniani. Hiko kitu ambacho unacho adui anakiwinda kwa gharama yoyote ukipoteze. Sio kama naeleweka. Starehe ya nusu saa itakupotezea kitu cha miaka 20 mbele. Ni bora upoteze kitu cha nusu saa upate kitu cha uzao wako wote. Kuna kitu Lea anataka kukifanya usiku huo ambacho kitaleta impact ya maisha ya mtoto anaitwa Isakari. Kuna kitu Lea anakitengeneza, ameshakiona kwamba nina watoto hapo, ana watoto wanne, lakini kuna mtoto wa tano sitaki azaliwe kikawaida. Kuna kitu ninakitaka huyu mtoto awe nacho cha tofauti na kaka zake wote. Kwa hiyo sitaki usiku huu huyu jamaa akalale kwa mke mdogo. Akiangalia mzunguko wake anajua kabisa nipo katika mzunguko wa kupata mimba. Ni lazima leo usiku jamaa asiende. Inawezekana akienda kwa Raheli anakaa wiki nzima. Ule muda umefanya nini? Umepita. Kwenye majira yako hakikisha hautoki. Hakikisha unayalinda hayo majira. Sikiza, kama ni kipindi cha kujenga hakikisha unajenga katika hayo majira. Kama ni kipindi cha kuingia kwenye mahusiano, ng'ang'ana uingie kwenye mahusiano, kwa sababu ukipita huo muda kujirudia tena ni neema ya Mungu. Lea alijua huyu jamaa akiondoka Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho hakitatokea tena chenye kuunganika kitu nilichokula tunguja na pamoja kitu ninachokitaka hakitatokea tena. Kwake yeye tunguja kwa Yakobo hazikuwa tunguja, ilikuwa ni sadaka. Na nitakuonyesha. Ilikuwa ni sadaka. Kuna kitu anakitaka Lea. Anasema nimekuajiri, I have hired you. Nimekuajiri wewe kwa sadaka yangu ya tunguja. Leo usilale kwa Raheli, leo lala kwa Lea. Kumbe sadaka inaweza ikamwondoa mtu kwenye nafasi. Sadaka inaweza ikamwondoa mtu kwenye nafasi. Unasema tu sadaka yangu inayoachilia, yule mkurugenzi atoke kwenye kiti na mimi nichaguliwe, ninaiachia hii sadaka. Kama mnabisha kaulizeni watu kwenye wanapoenda kwa waganga. Mganga anasema lete ng'ombe, lete hapa. Haya, tamka. Sema leo anaondolewa, leo anaondolewa. Tunachinja huyu, tunachinja hii damu inapotoka yeye inasafisha hiyo nafasi yeye. Tumemtoa kwenye nafasi, tumemtoa kwenye nafasi. Kipindi hicho Raheli amekaa, isikose muujiza wake utakiwa utokee, hautokei, unatokea kwa Lea. Akasema nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Endelea mstari wa 17. Au hapo kwa maisha au kwa jeshi?
Maisha. Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba, akamzalea Yakobo mwana wa tano.
Nukta. Sikiza. Usiku huo huo Lea akapata nini? Mimba. Sikiza, Biblia inasema hivi, Mungu akamsikia Lea. Lakini Biblia haituambii Lea aliomba maombi aina gani. Ila tunaona matokeo ya mtoto atakayezaliwa. Halo? Naomba unifuatilie na naomba yani unielewe. Malizia mstari.
Maisha tano.
18.
Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mume wangu mjakazi wangu. Akamwita jina lake Isakari.
Ewala. Hey. Pale alisema nimekuajiri, si ndio? Kama nimekuajiri, mstari wa 18 anasema nimelipwa nini? Ujira wangu. Na nani? Alo, jamani, si tunasoma wote Biblia. Mstari wa 16 17 anasema nimekuajiri Yakobo kwa nini? Kwa tunguja. Mstari wa 18 hamwambii Yakobo nilipe, si ndio? Ila anamwambia nani? Mungu nani amemlipa? Mungu. Anasema na umenilipa nini? Ujira wangu. Means kwake yeye, kwa Yakobo siku ile akuachilia kitu kwa sababu ya Yakobo, aliachilia kitu kwa sababu ya Mungu. Hakuwa na fedha Lea, ila alikuwa na kitu cha thamani zaidi ya fedha. Alo, Lea hakuwa na milioni 1, ila alikuwa na kitu ambacho ni zaidi ya milioni 1 kiko mkononi mwake. Kuna tunda analo ambalo nchi nzima inatafuta. Kuna mizizi anayo ambayo haipatikani kiolelaolela. Ikipatikana ni kitu cha thamani. Hakuweza kula yeye, alimpa mume wake ili apate aina ya mtoto anayemtaka. Kwa hiyo wakati yupo amelala na mume wake, yeye haangalii tendo, yeye anaangalia namna mtoto anavyotengenezwa. Wakati yupo na Yakobo anasema mtoto atakayezaliwa, kama ambavyo tunguja zinaweza zikaona majira, kama ambavyo tunguja zinaweza zikaona kila kitu, na mtoto atakayezaliwa awe ana akili ya kujua vitu vinavyofuata, awe ana akili ya kujua mambo yote, awe na jicho la kinabii, awe anajua kuziona nyakati. Kama ambavyo tunguja leo hii nimezipata na nimetoa hizo tunguja kwenye sadaka, Mungu, mtoto anayezaliwa awe anaitwa Isakari, wa kujua nyakati na awe na akili kuliko ndugu zake. Sikiliza, ukiwa unataka kitu na umetoa sadaka, hakikisha unaisemesha hiyo sadaka. Unamwambia Mungu, nilitakiwa nikanunue gari sadaka, lakini nimeiachilia kwenye madhabahu yako. Kuna kitu ninakitaka. Mtoto atakayezaliwa asiwe mtoto wa kawaida. Kama sio watoto unataka cheo, mwambie Mungu, mwambie Mungu, cheo ninachokitaka kisiwe cheo cha kawaida kwa sababu ya hii aina ya sadaka. Na baada hapo Lea hakupata tena tunguja. Tunguja hazikupatikana tena katika nyumba ya Yakobo. Zilipatikana mara. Kuna sadaka mbili hapo Lea amezitoa.
Rudia mstari wa 18.
Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu, kwa sababu nimempa mume wangu mjakazi wangu.
Sikiliza, sadaka ya kwanza Lea aliyoitoa, alitoa mjakazi wake. Anaitwa nani? Zilpa. Sema Zilpa. Wakati amefika mtoto wa wanne, Lea akamchukua Zilpa akampa nani? Mume wake Yakobo. Sikiliza, alipompa mume wake yule mke Zilpa, means alichukua nafasi yake kama mke, akaitoa kama sadaka. Kwa nani? Kwa Yakobo. Akasema, Yakobo, ulitakiwa uwe na mimi, ila ninakupa mjakazi wangu. Kwangu mimi hii ni sadaka. Nimekupa Zilpa awe mke wako kwenye nafasi yangu. Alafu huoni sehemu yote akidai, anakuja kumdai Mungu. Mstari wa 18. Mungu, haikuwa nafasi kama ya kawaida. Kwangu mimi ilikuwa ni sadaka kumpa Yakobo Zilpa. Kwa sababu hiyo ninataka mtoto. Aina ya mtoto ninayemtaka awe ana akili na awe anaona nyakati zinazofuata. Kwa hiyo sadaka ya kwanza aliyotoa ni mjakazi. Sadaka ya pili aliyotoa ni nani? Ni tunguja. Alitoa sadaka kubwa mbili akisemesha aina ya mtoto anayemtaka aweze kutokea. Kwa hiyo Isakari anatokea. Lea anajua Isakari ni mtoto aina gani. Isakari anakuwa, anaanza kuwatabiria ndugu zake. Lea hashangai huyu mtoto kwa sababu anajua huyu mtoto hakupatikana kama watoto wengine. Hii mimba ya Isakari haikuwa mimba kama mimba nyingine. Lini sadaka yako ilijibu na ukajua kabisa hii ni sadaka fulani ambayo nilitoaga? Kuna vitu Lea alijinyima ili aweze kupata kitu fulani. Kuna nafasi aliitoa ili aweze kumpata Isakari. Kuna tunguja alizitoa ambazo alitakiwa kula yeye ili aweze kumpata Isakari. Sikiza, sadaka yoyote ambayo haikuumi haina majibu kwako. Mimi nakwambia hapa mlipo kuna watu sasa hivi ndio mnashika mfukoni hii 1000 2000. Unaminya kwa ndani hivi. Una change, yani unajua kabisa humu ndani kuna 5000, hii hapa 1000, hii hapa 2000. Unaiminya hivi, ukitoa hivi au ukosei. Sikiza, kuna aina ya majibu utakuwa nayo. Lakini kwa sababu haijagusa moyo wako, kuna aina ya majibu huipati. Yaani upende usipende. That is the principle. Hakunaga kitu kinachotolewaga bure. Kitu chochote kuna sadaka inayodai. Sasa ujue sadaka tumeweka kama ni fedha, eh? Sadaka sio fedha peke yake. Sadaka chochote ambacho kinaungamanisha na nini? Na moyo wako. Sikiza, kwa Lea, we, ngoja nikwambie, unaweza ukaachika ili mtu fulani aje kuolewa na mume wako. Si umeona, eh? Haikuwa kitu rahisi. Sikiza, ugomvi wake yeye na Raheli ulikuwa kuhusu mume wao. Lakini kwa Zilpa hakusema kitu chochote kuhusu mume wake. Alitoa tu. Hakugombana na Zilpa, alimpa. Alimwambia kwanza leo utakuwa mke wa mume wangu. Lakini kwa Lea walikuwa wanashindana kwa sababu ya nafasi. Why kwa Zilpa ilikuwa ni rahisi, lakini kwa Raheli haikuwa rahisi. Kwa sababu kwa Raheli haikuwa sadaka, ila kwa Zilpa ilikuwa sadaka. Tukija kwenye mambo ya nyakati, tunamuona Isakari, sio Isakari mpaka watoto wake. Watoto wake wana enjoy kuona nyakati, lakini kuna kitu bibi yao alikifanya juu ya baba yao. Sikiza, kuna watu mna enjoy leo neema ya wokovu ni kwa sababu haukujua bibi yako alikuwa anaisemeshaje mimba ya baba yako wakati wewe unazaliwa. Kuna watu, kuna vitu vinasogea, unasema tu ni zali. Sio zali. Kuna vitu mama alikuwa anavisemesha wakati wa mimba ya baba yako au babu yako. Ukiona unateleza kwenye hilo eneo kwa wepesi, jua kuna kitu kilifanyikaga katika ulimwengu wa roho kabla hujaja duniani, kitu kilikuwa kinafanyika. Ukiona kuna vitu vibaya vinatokea, jua kuna chanzo kabla hujaja duniani. Sio wewe, babu wa babu wa babu yako kabla hajaja duniani kuna kitu kilikuwa kinatendeka katika ulimwengu wa roho, ndio maana ukatokea. Vitu unavyoenda kuendelea navyo sio wewe, matokeo yalitoaga wakati wa mimba ya Isakari. Unajua kwenye familia inawezekana mmoja tu ndo akawa na akili, Lakini pia kunawezekana kuna mmoja tu ni msumbufu kuliko watoto wote. Something kilitokea wakati wa kutungwa mimba. Sikiza, kabla hujazaa kitu unachotaka kwenda kukizaa kwenye maisha yako, semesha iko kitu. Semesha iko kitu, sababu hiyo ni mimba. Isemeshe. Semesha, Mungu, hii biashara naenda kufungua, kuna 1 2 3 nataka itokee. Nataka iwe biashara kubwa kuliko biashara zote. Unapomaliza kusemesha, usiache kavu kavu. Tafuta nini? Iachilie. Sadaka haipoteagi. Sema kama ambavyo sadaka inaishi na hiki kitu kikaishi, sawa sana maneno niliyosema. Wana 200 wa Isakari. Sikiza, kipindi ambacho Lea anamzaa Isakari ilipita zaidi hata miaka 1000 mpaka wana wa Isakari wanakuja kuwa wanaongea. Kumbe kitu kinaweza kikafanyika hata miaka 800 nyuma, miaka 700 nyuma, na matokeo yake yakaja kwenye maisha yako wewe. Na usijue asili ya hiko kitu kilikuwa ni nini. Lakini kuna mtu mmoja alitoa sadaka. Kuna mtu mmoja ilimlazimu aweze kutoa ili akipate anachotaka kukipata. Alafu uone sehemu nyingine wanaandikwa baadaye kabisa. Mbele wanaambiwa wana wa Isakari. Humuoni kwenye Mwanzo Isakari akikuwa kiaona miaka 20, 30, akizaa mtoto wa kwanza, nini kinatokea? Hakuna chochote. Mbele wanatajwa wana wa Isakari ni kina nani? Kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Sikiza, ukisoma kwenye Mwanzo nadhani 18, mlango wa 18, kuna historia ya Abraham. Nadhani kama ndio wenyewe. Alipokaa chini ya mialoni ya Mamre, sawa? Alipoinua macho yake, Biblia inasema alikaa mlangoni. Niko sawa? Mlango wa 18. Ni sawa? Iko sawa? Alipokaa katika mlango wa nyumba yake Abraham, Biblia inasema alipoinua macho akawaona watu watatu mbele yake. Alipoinua macho means hayakuwa macho ya kawaida. Mungu aliyafungua nini? Macho yake. Kipindi hiko Abraham anamtafuta mtoto lakini hampati mtoto. Mungu ameshamwambia nitakupa uzao, nitakupa uzao. Sikiza principle kiroho. Mungu anatoa neno lakini kuna kitu Mungu anakidemand kutoka kwa nani? Kwa Abraham. Abraham alipowaona wale watu akajua hawa sio watu wa kawaida, hawa ni malaika wa Bwana. Akawakimbilia. Alipowakimbilia akawasujudia, akawaambia niwapeni maji waoshe miguu, wakaoshwa miguu. Akawaambia msiondoke, ngoja niwaandalieni chakula. Akamwambia mtumishi wake nenda kakande unga, si ndio? Kanda unga kaka. Akatoka akaenda tena kwenye zizi, akamchukua ndama mchanga, si ndio? Biblia inasema ndama mwenye nyama laini. Ikaandaliwa supu nzuri na mkate ukaandaliwa. Kwa Abraham akikuwa chakula, kwa Abraham ilikuwa sadaka. Alipowapa wakala, ilimlazimu Abraham amtoe ndama wake. Ilimlazimu Abraham atoe unga wake, kwa sababu kuna kitu anataka neno kutoka kwa hawa jamaa. Biblia inasema hivi, walipokula na kushiba wakamwambia hivi, mkeo Sara yuko wapi? Alafu wale jamaa alipokuja akasema hivi, majira kama haya mwakani Sara atakuwa na mtoto. Sikiza, hawakutoa hilo neno kabla hawajashiba. Walilitoa hilo neno baada ya kushiba. Kuna sadaka Abraham alitakiwa atoe kwa sababu ya nani? Ya Isaka. Aina ya mtoto ya Isaka inayopatikana sio kirahisi. Kuna kitu baba yake alisacrifice ili Isaka atokee. Kuna sehemu inakulazimu upate kitu fulani kwa sababu ya sadaka. Sikiza, usiweke sadaka ni hela zako. Narudia tena. Usiweke sadaka nini? Sadaka inawezekana ni muda wako. Sadaka inawezekana ni marafiki zako. Ngoja nikuonyesheni. Wakati Abraham anatoka katika nchi ya Harani, mnakumbuka? Mungu alimwambia toka wewe katika jamaa zako uende mpaka sehemu nitakayokuambia. Akapita nchi kibao mpaka akafika wapi? Kanaani. Kitendo cha kutoka kwa Abraham ilikuwa sadaka. Kitendo cha kuacha ndugu zake, kitendo cha kuacha mjomba wake, kaka yake, Ilikuwa ni sadaka kwake. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kukifanya, lakini alikuwa anamlazimisha, acha kwanza ndugu zako. Kwa hiyo ukiona Abraham anabarikiwa, sio baraka tu, kuna kitu alikifanya, kuna maamuzi magumu Abraham aliyafanya ili akipata anachotakiwa kukipata. Ukiangalia saiko yako, say, huyu jamaa nitamwacha kweli huyu? BFF. Kuna wale wengine wanajua kampani yako. Mungu akiangalia kadri unavyozidi kukaa nao, kuna aina ya tabia Mungu haitaki kutoka kwao. Ana demand utoke. Sikiza, Mungu hafanyi kama alichokuambia ufanye, haujafanya. Mungu hafanyi kama alichokuambia utoe, haujatoa. Hafanyi, anakuangalia tu hivi. Fanya kwanza. Kuna sadaka ambazo Mungu anakuambia ufanye na kuna sadaka Mungu hajakwambia lakini wewe unafanya kwa sababu unataka kitu fulani. Sikiza, kwa Lea hakuambiwa na Mungu umpe Yakobo nini? Tunguja. Si ndio? Alitoa yeye mwenyewe. Kwa Lea hakuambiwa mpe Yakobo Zilpa ili nikupe aina hii ya mtoto. Alimwambia tu Mungu, ninakupa, nampa Yakobo lakini nakudai. Kumbe kuna sadaka unaweza hata Mungu hajakusemesha utoe. Wewe mwenyewe kuna kitu unakidai unatoa. Una demand kwa Mungu. Kwa sababu sadaka inasema zinapiga kelele. Kornelio, Mungu anamwambiaje kuhusu Kornelio? Na sadaka zako zimenifikia na kufanya nini? Ukumbusho. Alafu ukija kwa Abraham, Abraham anaambiwa toka, toa, toka, toa, toka, toa. Alafu ikafika muda Mungu amsemeshe Abraham. Anataka Abraham mwenyewe atoe kwa moyo wake, wapikie chakula afu uone nitakachokifanya. Means kama Abraham angejua kuanzia siku ya kwanza alipomuona malaika angempikia chakula, Isaka angepatikana mapema. Kuchelewa kwake kupikia chakula malaika, Isaka akachelewa. Ngoja ngoja, huko nasema Agano la Kale. Sikiza, kulikuwa na mabikira wengi. Ama kulikuwa kuna wanawake wengi. Ngoja niweke mfano. Kulikuwa kuna wanawake wengi Israeli ambao walikuwa na uwezo wa kumshika Yesu. Tena katika ukoo wa Yuda, katika ukoo wa Yesu, Yuda, ukoo wa Daudi, si ndio? Kulikuwa kuna wanawake wengi Mungu angechagua matumbo yao. Lakini kuna mwanamke mmoja alisema sitalala na mwanaume mpaka nimeolewa. Mungu kwangu hii ni sadaka. Huyu jamaa Yusufu hata akija analia simpi. Kuna wanaume wanalia. Wadada mnanielewa eh? Na kuna watu wanamkwala, usiponipa sikuoi. Utaniuziaje mbuzi kwenye gunia? Mimi najua huko wewe. Hata mama wengi. Si mmepitia hili? Jamaa Yusufu anakuja analia we. Maana mwambia hapa upati kitu. Subiri ndoa. Jamaa linaondoka limenuna. Amenuna kununa. Nitakuacha mimi, niache. Wanaume unajua wana mikwala. Muda mwingine hata hataki kuacha. Anataka kukupima tu imani yako. Mungu akacheki katika Isaya. Kuna dada mmoja huyu kila kikwazo amepita, lakini amekaza. Huyu kwa aina hii ya sadaka ya kujitunza, kuna aina ya mtoto anatakiwa kuzaliwa kwenye tumbo lake. Kwa aina hii majaribu haya, au Biblia inasema wale sio kuwa wanakaa pamoja wale, kwa sababu walikuwa wanaandamana sana. Wakati sisi tunafundisha, ukitaka weka mbali na huyo kaka. Kuna siku mnaona msalaba ule pale, mnauangalia hivi. Huko unaangalia mnazidi kwenda chini tu hivi. Lakini Yusufu na Mariamu hawatengani, wako pamoja. Lakini Yusufu na Mariamu hawalali pamoja. Mimi nakwambia halikuwa wazo la Yusufu. Sisi wanaume tunajijua. Unatembea na hivi mkeo huyo au dada yako huyo? Why? Na ndio maana tunakuwa wakali wachungaji. Wewe kaka kaa kwako, dada kaa kwako. Ila Yusufu na Mariamu wapo, lakini huoni sehemu ukiambiwa wamezini. Mimi nakwambia alikuwa jambo la Yusufu. Mariam kuna kitu alikuwa anakijua anakitaka. Akamwambia Mungu, nitautunza usichana wangu. Haijalishi wenzangu watanisema kiasi gani, Haijalishi wenzangu watanionaje, lakini kuna kitu ninataka kukipata cha lazima. Kwake ilikuwa ni sadaka. Nakwambia sadaka yoyote ukijua maana ya sadaka utaitoa ukijua kabisa ina majibu. Usipojua umuhimu wake utakuwa unatoa kama sadaka zingine ambazo hazina majibu kwako. Baada ya muda Mariamu ana mimba, Yusufu akasema, he, kaninyima mimi kampa mwingine, mimi simtaki huyu mwanamke. Mimi naondoka. Masuala ya Roho Mtakatifu katokea wapi? Uje ukisoma historia unaona kama kilikuwa kitu rahisi. Pata sasa hivi mimba afu uniambie mimba ya nani? Roho Mtakatifu. Kwa mfano nimesafiri afu mke wangu narudi ana nini? Nauza mke wangu mimba ya nani? Roho wa Bwana. Wewe utanieleza vizuri. It was not easy. Ha? Kwanza hata kanisa litaelewa. Mama mchungaji hapa amekaa, mnamjua kabisa baba mchungaji yuko Marekani miaka 3. Hajarudi, mkihesabu baba mchungaji afanye nini? Hajarudi. Na akisimama hapa mama mchungaji ana confidence. Hii mimba ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hamwezi kumuelewa. Yusufu akataka kumwacha kwa siri. Ni kwa sababu gani? Hii sio ya kwangu. Siku zote umenikatalia. Imetoka wapi? Kama Mungu asingeingilia kati, Yusufu alikuwa anaondoka. Yaani rehema ya Mungu ilimbakisha nani? Yusufu. Na mtoto aliyezaliwa, napenda mstari, wakati ana mwezi wa 6, wakati anaenda kwa Elizabeth, kuna maneno Elizabeth anasema, umebarikiwa kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Hai! Maneno hayo hayatoki kama asingetoa sadaka ya kujinyima kulala na wanaume. Kuna maneno ya baraka yanaachiliwa sio kwa sababu nyingine, alijinyima kwa ulazima asiwezi kulala na watu. Kuna vitu Mungu anaviachilia, anaangalia kitu gani cha lazima umekifanya. Hiko kitu cha lazima, kuna milango inafunguka ambayo haijawahi kufunguka kwenye maisha yako. Kuna kitu lazima kikuumize, kikunyime raha. Unapokitoa useme kweli Mungu nilitoa na naikumbuka aina hii ya sadaka. Sikiza, watoto wengine wote sikuona namna ambavyo mimba yao ilitengenezwa, ila tunasema Yakobo alikuwa na mtoto huyu, Yakobo alikuwa na mtoto huyu, kwa sababu walikuwa watoto wa kawaida. Lakini Isakari, Biblia inaelezea kuanzia kutungwa kwa mimba yake. Means sio kitu cha nini? Cha kawaida. Mpaka Biblia inaandika rekodi yake, ilikuwa inajua mtoto anaenda kuzaliwa kwa sababu ya aina ya sadaka ambayo mama ametoa. Umebarikiwa kuliko wanaume wote na watoto wa viuno vyako wamebarikiwa. Usipojua nini cha lazima kufanya, hawezi kutoa. Tena nimekumbuka. Kuna mama mmoja anaitwa Tasa, sema Tasa. Mke wa mtu mmoja anaitwa Manoa. Fungua na mimi kitabu cha Waamuzi 13. Nimekumbuka. Anasema katika mji mmoja wa Sora kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Manoa. Mstari wa 4 nisomee. Na mke wake alikuwa tasa.
Basi sasa jihadhari.
Ngo, no. Anza mstari wa juu.
Malaika wa Bwana akamtokea.
No, anza tena juu story yake. Mstari wa 3.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora.
Yes. Mstari wa ngapi huo?
Wa pili.
Palikuwa na nani?
Mtu mmoja wa Sora.
katika mji
Wa jamaa ya Wadani. Jina lake akiitwa Manoa.
Sikiliza. Jina la huyu baba anaitwa nani? Manoa.
Na mkewe alikuwa tasa.
Sikiliza, hatulioni jina la mkewe, ila tunaona sifa ya mkewe. Kulikuwa kuna mama mmoja katika mji wa Dodoma anaitwa fulani na mumewe ni fukara. Kulikuwa na mji mmoja katika mji mmoja Dar es Salaam anaitwa Dennis. Sikutaji.
Tajiri. Aya, na mkewe alikuwa
Tasa. Si Bwana anafanya.
Sikiza, sifa hata mbinguni haitajwi jina lake, zinatajwa sifa zake, na sio sifa njema, ni sifa mbaya. Kumbe sifa zina uwezo wa kuliondoa jina lako katika ulimwengu wa roho. Sifa zinaweza zikasimama zikaondoa nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Sema ninakataa kila sifa mbaya lisiondoe jina langu, lisiondoe nafasi yangu.
Ninakataa kila sifa mbaya.
Ehe, endelea.
Jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Sikiliza, mkewe alikuwa tasa na hakuwahi kuzaa mtoto. Endelea.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo,
Sikiliza, kitu cha kwanza anachoambiwa ajiadhari na nini? Na divai na kileo. Ehe.
wala usile kitu kilicho najis. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli.
Hapo hapo. Sikiliza. Kuna vitu viwili vipo kama umeviona. Kitu cha kwanza, kuna kitu ulevi. Si ndio? Kitu cha pili, kuna vitu mama alikuwa anakula ambavyo hatakiwi kula. Mpaka Biblia inasema jiepushe na kileo, divai, means mama alikuwa anapiga tungi. Yaani huyu mama alikuwa mlevi. Inawezekana ulevi wake ni stress za kukosa nini? Mtoto. Lakini kadri alivyokuwa anakunywa, malaika anakuja mwaka wa kwanza, anamuona bado anakunywa, malaika anaondoka. Wanakuja na ujumbe wa kumletea mtoto, lakini kila wakija wanamkuta mama anapiga tungi. Kuna muujiza unatakiwa kufanyika, malaika wanaondoka. Wanakuja mara ya pili, mama apigi tungi, mama anakula vitu vilivyokuwa na najis. Mama anajinajis kwa vyakula, malaika anaondoka. Wanakuja mwaka wa nne, the same, mama haachi. Kadri alivyokuwa anaendelea na ulevi, kuna muujiza wa mtoto kuzaliwa hautokei. Mungu akiangalia majira yanakimbia, mtu anazeeka. Kuna mwamuzi anaitwa Samson anatakiwa kuzaliwa, hatakiwi kuzaliwa kwenye mazingira ambayo mama ni mlevi. Kuna vitu Mungu anahitaji kufanya, lakini inakulazimu uviache. Kadri ambavyo umevikumbatia, something is not happening. Kadri ambavyo unasema siwezi kuacha, kuna kitu hakiwezi kutokea. Kwa sababu Mungu ana demand kwako kwa sababu ya aina ya sehemu anayokupeleka. Kuna sehemu Mungu anataka kukuketisha kiweze kuzaliwa iko kitu. Hawezi kukuketisha kwa sababu kuna aina ya tabia bado umeikumbatia. Kuna aina ya kampani bado umeikumbatia. Ana demand kutoka kwako, acha ulevi. Huwezi kuacha ulevi. Anamwambia mke wa Manoa, wewe ni tasa. Wewe ni tasa. Lakini ngoja nikwambie, kuna kitu unatakiwa kutoa. Kuna kitu unatakiwa kukiacha. Kuna tabia unatakiwa kuiacha. Kuna vyakula unatakiwa kuviacha. Kuna watu unatakiwa kuwaacha. Hataki. Kaendelea kushikilia. Mungu anaminya muujiza wake. Sasa ni bora Mungu alimtuma malaika. Means kulikuwa ni ulazima vitokee kwake. Kuna vya kwako Mungu asipoona umeviacha, anapeleka hilo jambo kwa mtu mwingine wa pembeni yake. Akikuona you are not serious with him, na kuna mtu kama wewe, anachukua anapeleka kwa mtu mwingine. Kama unabisha kamuuliza Sauli. Alipatikana Daudi kwa sababu Sauli kuna vitu hakutii mbele za Mungu. Mungu akamtengenezea mbadala hapo hapo. Mungu hajaishiwa watu. Mungu anaweza kumtengenezea mtu yoyote afanane na wewe, kwa sababu wewe umeshindwa kusacrifice kitu fulani ili Mungu afanye. Ni maombi yangu kabla Mungu hajatafuta replacement leo ukaviache vinavyotakiwa kuachwa. Malaika anakuja anamwambia acha ulevi. Acha kula kitimoto. Okay, sawa. Kwenye nyakati hizi kitimoto ni chakula Najisi. Si mnajua eh? Si kitimoto hana kwato eh? Yeah. Si ni na pia kitimoto akicheui. Agano la Kale ikopo ni chakula najisi. Pia na samaki wenye nini? Wasio na magamba. Kambale hawana magamba eh? Walikuwa ni chakula nini? Najisi. Sasa hivi tunapiga vyote. Damu ya Yesu inafanya nini? Wacheza mchezo kiri moto. Kwa sasa hivi nimesema tu hivi, changamoto imekuja kichwani. Sikiza nikwambie, hata sasa Mungu anaweza akademand usile baadhi ya vyakula kwa sababu ya kitu fulani ambacho anataka kufanya kwenye maisha yako. Sio kama unajua. Mungu anaweza kukuambia usile wali mwaka mzima. Sio dhambi kwa wengine, ila kwako ni agano wewe na nani? Na Mungu. Kwani Yohana alipozaliwa, si aliambiwa asile nini? Ale asali na nzige, si ndio? Na aishi wapi? Jangwani, si ndio? Na avae nini? Singa. Ili upako uweze kuwa activated kwa Yohana, ni lazima ale nzige na asali, asile baga, asile kitimoto, asile mikate, asinywe maziwa, asile pilau, asile chochote. Ndipo nguvu zinaweza zikafanya ndani yake kazi. Kwa hiyo hata wewe Mungu anaweza akadimandi kitu kwako, ni kwa sababu nguvu zake ziweze kufanya kazi ndani yako. Anaweza kuambia tu usivae suti. Anaweza kuambia usilale kwenye kitanda, lala chini. Sio kwa sababu wengine ni dhambi. Sasa usije na huo mstari ukatuambia ni dhambi. Kwako wewe ni agano, kwetu sisi sio agano, tunakula na tunavaa. Kama Mungu amekwambia usiweke wigi, basi usije kwetu huku utatuhubiria kila mama hapa anaweka wigi ni dhambi. Kwako Mungu asemesha watoto wako, waambie watoto wako wigi kwetu ni nini? Ni dhambi. Kwa sababu Mungu ameniambia kanisa letu lazima watu wasivae nini? Wigi. Usije na mafundisho yako kaambia kila mtu usivae wigi. Hilo ni agano la wewe na chakula chako na nyumba yako. Hello? Ukija ukasema watu kuvaa dhahabu kwetu ni dhambi, dhahabu kwa sababu zinatoka sijui kwenye wewe, kwako ndio dhambi. Kwangu mimi watoto wangu watavaa dhahabu. Hilo ni agano la wewe na nyumba yako, wewe na nini? Na nyumba yako. Nyumba yangu mimi sina hilo agano. Watoto wangu mimi watajipodoa, watoto wangu watavaa wigi, watoto wangu watavaa heleni, watoto wangu watavaa dhahabu. Watoto wangu wataendesha magari mazuri. Sina agano la vitu na Mungu, nina agano la Mungu, watoto wangu waokolewe waingie mbinguni. Period. The same Samson anaambia hivi, usimpitishe nini? Wembe. Lakini kuna watoto walikuwa wananyoa vipara vizuri tu. Kwa hiyo leo hiyo asimame Samson aseme hivi, wote wanaonyoa vipara, wote wanaokata nywele sio watumishi wa Mungu, ni dhambi. Ni agano la Samson na Mungu. Mungu kadri anavyoziona nywele za Samson analiona nini? Agano lake. Na nguvu ndivyo zinavyozidi kwa nani? Kwa Samson. Mwingine anaweza akapewa agano na Mungu kila Jumapili akatembelea watoto yatima, awapikie chakula. Asisimame na andiko akasema hivi, ni dhambi kama watembelee watoto yatima. Kwako wewe kuna activation power inatakiwa itokee kwa sababu unahudumia watoto yatima. Sasa Mungu akikukataza kitu kwako, usiinuke na hilo jambo kwa wengine likawa ni baya, likawa ni teso. Kwa wengine acha waishi maisha yao. Ninamjua mtumishi mmoja wa Mungu alikatazwa kula samaki, asile samaki kabisa maisha yake yote, na ndio agano lake na Mungu. Lakini sikuwahi kumwona yule mtumishi akisemaga kwamba wote wanaokula samaki ni dhambi. Vya Waefeso waachie Waefeso, vya Wathesalonike waachie Wathesalonike, vya Wagalatia waachie Wagalatia, vya Reality Dodoma tuachie Reality Dodoma. Na mimi nikija kanisani kwenu nitatii. Mamangu kuna siku alikuwa ameenda kuhubiri kijijini huko Mbeya, nakumbuka. Sasa mama anavaga hizi heleni, kaweka na nywele zake, kavaa na mavitenge yake. Ila wamempokea katika kile kijiji, akamwambia mama, tafadhali chukua kilemba hiki, funga hizi heleni, vua. Alafu wakamletea nguo za kule. Akamwambia sasa hizi nguo ulizotoka nazo mjini, baada ya semina utavaa, utaondoka nazo. Huku tunavaga hivi. Si unahitaji kuhubiri, hey, mahubiri yetu sisi yanaenda hivi, hivi na hivi. Mama akatii, akaweka pembeni, akavaa nguo zao, kapiga kilemba chake, katoa heleni zake, wakaisikia nini? Wakaisikia Injili.
Hakuwalaumu kwa sababu hawavai hivyo vitu. Kwa imani yao aliwaacha. Alipotoka mjini kaja usharikani kwake, kapiga leni zake, kaweka wigi lake safi, piga poda yake, piga nini inaitwa foundation yake safi, kapodoa nini lipstick. Injili inafanya nini? Inaibuliwa. Nini Mungu ana demand kwako cha lazima? Nini ana demand kwako cha lazima? Kuna muujiza ambao umekamatika sehemu, unasubiria muujiza wako, unasubiri maamuzi yako. Kuna kitu Mungu anatamani kukifanya kwako, lakini akiangalia kuna cycle hutaki kutoka. Kuna sehemu Mungu akiangalia kuna vitu bado hujaviacha. Anatamani akupigishe hatua ukimbie, lakini kuna kitu unatakiwa ukiachie. Kuna sadaka unatakiwa uiachie. Kuna sacrifice unatakiwa uiachie. Inawezekana kuna mwingine huko hapa, lakini Mungu anataka kufanya jambo na usiketi ndani ya kanisa hili. Kuna kanisa Mungu amekuelekeza uende, kimbia, kwa sababu muujiza wako uko huko ambapo unataka kufika. Na kuna wengine mpo sehemu nyingine, umekuja kwa bahati mbaya, lakini Mungu anakusemesha hapa ndipo sehemu sahihi muujiza wako unatakiwa kufanya. Kaa hapa. Kama Mungu anaweza akademand kitu kwa watumishi wake ili aweze kufanya jambo, who are you? Mamake Samuel Hana, kuna muda yeye hakusemeshwa na Mungu, alimsemesha Mungu. Akasema huyu mtoto utakayenipa ataketi madhabahuni kwako, atakutumikia. Alimtoa huyo mtoto kabla hajampata. Aliongelesha, alisemesha sadaka yake kabla hajaishika. Ukinipa, ukinipa atakuwa wa kwako. Ilimlazimu amtoe Samuel kabla hajampata Samuel ili aweze kumshika Samuel. Ninapoongea na wewe kuna kitu kinapita kwenye akili yako ambacho kinakusumbua. Na nataka nikwambie, siku utakapokiacha hiko kitu ndio breakthrough yako imeachia kwenye maisha yako. Ninavyoongea hivi, kuna kitu unatakiwa ufanye. Siku utakapofanya hilo jambo, kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Kwa sababu kwa Mungu hatoiona kitu cha kawaida, kwa Mungu ataiona ni sadaka ambayo umeitoa mbele zake. Na Mungu ana demand ili wewe uweze kufanya. Mungu adimandi kwa sababu tu ni kawaida, ni principle katika ulimwengu wa roho. Usipotoa, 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 usipoacha kufanya, kuna sehemu sogei. Kuna muda fulani walifika sehemu fulani, walipoingia Yeriko, Mungu akamwambia Joshua, nimeutoa mji huu kuwa kama malimbuko kwangu. Ninawapeni nchi, lakini mji wa Yeriko utakuwa wa kwangu. Hakikisheni mnachoma kila kitu. Kwangu mimi kuchoma ni sadaka. Mtachoma watu, mtachoma nyumba zao, mtachoma dhahabu zao, mtachoma kila kitu. Kwangu mimi ni sadaka. Mungu ana demand duniani ili waweze kutembea na nguvu ya kumiliki wakiwa katika nchi ya Kanaan. Lakini sharti moja, mji mmoja katika miji yote uwe wa Mungu, usiwe wa kwao. Mungu anawaambia kabla hawajaingia Yeriko, walipoingia wafanye sawasawa na Mungu alivyowaambia. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Akani, akaficha dhahabu, akaficha na joho. Alichukua vitu vichache akavificha. Alipovificha, Mungu hakutembea na Israeli. Israeli wakaanza kupigwa. Aliwaambia nitawapa, wakaanza kupigwa. Joshua anarudi anamwambia Mungu, mbona ulisema unatupa na mbona tunapigwa na nchi inaitwa Ai? Mbona ni nchi ndogo sana imetupiga kuliko nchi ya Yeriko? Kama asingeenda kumuuliza Mungu, Mungu angewacha waendelee kupigwa. Na Joshua akaambiwa ni kwa sababu mmeweka kitu kilicholaaniwa, mmeficha katikati yenu. Wakati makubaliano ya mimi na wewe, msichukue chochote, mtoe sadaka hivi vitu, acheni hivi vitu, ila mmevishikilia. The same Mungu ana demand, achilia, achilia, achilia. We achana na hiyo kampani uone kama mimi sijakutengenezea kampani nyingine. Achana na hao watu uone kama sijakutengenezea watu wengine. Toka Hiyo sehemu uone kama kule unapoenda utakuwa maskini. Lakini tunaona mazingira sasa hivi, tunasema mimi siwezi kuachia. Kadiri ambavyo unang'ang'ania ndivyo ambavyo muujiza wako unapelekwa mwakani. Anasema labda mwakani atakumbuka. Mwakani unafika hujaacha, anapeleka tena mwakani. Anasema mbona bado ni mlevi? Mbona bado ana watu wengi wengi huyu? Mbona bado hawezi kutii? Mungu anapeleka mbele muujiza wako. Kabla hajapeleka, leo tumwambie Mungu, nimelijua neno lako ni rehemu. Natamani kuacha. Na ninaomba nguvu zako leo niweze kutembea na wewe kikamilifu. Ifike muda hali unayoenda nayo kwenye hilo jambo unalomuomba Mungu ulichukie. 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 Linalokutesa. Mwambie Mungu, yawezekana bado sijafanya sawa sawa na mapenzi yako. Sijakuwa mkamilifu kwako. Sijafanya hichi. Bado sijakitekeleza hiki. Kipo. Kama unataka kuwa na watoto, kama unataka kuwa na kama Isakari, kuna kitu Lea alikifanya kwa sababu ya Isakari. Haikutokea bahati mbaya. Kuna kitu Lea alikifanya kwa sababu ya Isakari. Simama kwa miguu yako. Worship. Alafu tuingie kuomba.
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Bwana nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, wakuone wewe, unifinyange,
Kama ni kampani kuiacha niache. Sema, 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 sema. Sema, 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 sema. Sema, sema. Sema, sema, sema. Mwambie baba, mwambie baba, mwambie baba yako. Mwambie baba yako. Kipi ambacho umeshindwa kukiacha? Kipi ambacho umesemeshwa umeshindwa kutoa? Fungua kinywa chako mwambie, kama ni nguvu akupe ya kuweza kuacha, ya kuweza kuacha. Rebadika tirabiadia. Semesha, semesha, semesha. Hebu semesha, semesha. Endelea kumsemesha, endelea kumsemesha, endelea kumsemesha. Ni wewe na Mungu wako. Kuna tabia amesema uache uwezi. Kuna watu wamesema uache uwezi. Kuna sadaka alikwambia utoe ukutoa. Kuna kitu alisema ukiachia ukukiachia. Kuna sehemu alikwambia nenda katumike ukwenda. Na kwa sababu hiyo kuna nguvu unatakiwa utembee nayo huwezi kutembea nayo. Kuna sehemu unatakiwa ufike huwezi kufika. Ni muda wa wewe na Baba. Ni muda wa wewe na Baba. Ni muda wa wewe na Baba. Fungua iko kinywa chako. Fungua iko kinywa chako. Isemeshe hiyo mbingu, isemeshe hiyo mbingu. Kuna sadaka ulishatoa na hazikuwa na majibu. Hebu mwambie Baba, hebu mkumbushe Baba. Mwambie kuna sehemu nataka kwenda, kuna tabia natamani kuacha. Baba, nimefanya hichi. Kama kuna ulazima mwingine niambie, kama kuna sababu nyingine niambie. Kuna vitu lazima uache kwa sababu ya kule anapokupeleka, kwa sababu ya kule unapopelekwa. Rikata rikata rikata. Ede dikaya bababasha rema mama maya. Semesha hiyo mbingu, semesha hiyo mbingu, semesha hiyo mbingu, semesha hiyo mbingu. Lazima kusikie, lazima kuitikie, lazima kujibu, lazima kujibu, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Ingia mbele zake kwa machozi, ingia mbele zake kwa hayo machozi. Mwambie Baba, uliniambia lakini sikutii. Uliniambia katika ndoto lakini sikufanya. Ulituma watu lakini sikuwasikia. Ulinipeleka sehemu lakini nilishindwa kuelewa. Kwa sababu hiyo kuna kina Isakari, kuna kina Isakari wanashindwa kuzaliwa, wanashindwa kuja kwako. Kuna favor, kuna favor. Kwa sababu wasije ni kwa sababu hujafanya. Lesa yasataya lekatara da. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, ile damu inenayo mema, ile damu inayolipa, ile damu inayofuta kila kinachoshikilia, kila chenye uhalali kinachozuia lile kusudi la adui lisiweze kutokea. Hiyo damu ninaitia leo kwa chochote ambacho nimetenda sio sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nimetenda kwa akili zangu, nimetenda kwa mawazo yangu, na kuna vingine nimeshindwa kuachilia, nimeshindwa kuvitoa kwa sababu ya mazingira ya kwetu, kwa sababu ya marafiki zangu, kwa sababu ya tabia yangu. Leo hii damu ya Yesu Kristo ikanisamehe, ikanifutie, ikanioshe, ikanitoe, ikanikomboe, ikanihesabie haki, ikanihesabie haki kwenye kila uovu unaosimama kwenye maisha yangu. Leo hii huo uovu niachilie, huo uovu niachilie, huo uovu niachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote adui anachoshikilia hakina mamlaka kwangu, hakina mamlaka kwangu. Damu ya Yesu isimame mbele yangu, inipiganie, iniokoe, inishindie, iniwezeshe, inipigishe hatua tena. Ninachostahili kupata nikakipate. Kama uzima wa milele nimepatiwa kwa sababu ya damu ya Yesu. Hakuna kingine chochote nachotakiwa kukipata kwa sababu nimeachilia damu. Ninakipata sasa, ninakipata sasa, ninakipata sasa, ninakipata sasa. Hiyo nafasi ya mwana imerudishwa kwangu, imerudishwa kwangu. Mimi ni mwana wa uzao wa kifalme.
Baba asante, Baba asante, Baba asante. Ninaachilia roho ndani yao, ninaachilia roho ndani yao, roho ya kufanya maamuzi, roho ya kuchukua hatua. Kila nguvu ya giza inayowazuia wasiweze kufanya, wanajua kambi ya adui inajua sehemu ya kuwashikilia ni kwenye maamuzi yao, ni kwenye maamuzi yao, wasiweze kusogea. Hapo nimewashikilia kwa sababu ninajua wakitoka kwenye ulevi kuna sehemu wanaenda, wakitoka kwenye hiki wanachokifanya kuna sehemu wanaenda, wakitoka sehemu ambayo hawataki kutoka kuna sehemu wanasogea, na hapo amewashikilia. Lakini kwa sababu ya damu ya leo, kwa sababu ya nguvu ya leo, yeyote aliyewashikilia, yeyote, nguvu yoyote ambayo imewashikilia wasiweze kufanya maamuzi na kusogea, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote ilipokaa, kuanzia kwenye utosi wao mpaka kwenye nyayo zao, ninaruhusu ule moto wa Roho Mtakatifu unaowaka kuliko moto wowote, unaowaka kuliko moto wa kiberiti, unaowaka kuliko moto wa aina yoyote, ile consuming fire, ninairuhusu sasa upite kwenye kila aina ya nguvu inayozuia humo ndani, inayojua kusudi ambalo Mungu umeliweka ndani yao. Kwa sababu kuna watoto wanatakiwa kuzaliwa, kuna kazi inatakiwa kuzaliwa, kuna cheo kinatakiwa kuzaliwa, kuna biashara inatakiwa kuzaliwa, kuna mawazo yanatakiwa kuzaliwa, lakini wameshikiliwa hapo. Yeyote ambaye ameshikilia, yeyote ambaye ameshikilia, huo moto uwake juu yake, uwake juu yake. Yeyote ambaye yuko hapa, huo moto uwake, wake, uwake. Kama ambavyo mmeingia ndivyo ambavyo mnawaachia, ndivyo ambavyo unamwachia. Hauwezi kukaa, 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 hauwezi kukaa. Huo moto usafishe, usafishe, uunguze, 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 uunguze kila kilichoshikilia, vyote, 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 vyote. Wewe ulishikilia maamuzi yao, wewe unayewanyima hiyo nafasi, unajua, unajua, unajua nini kinachoenda kutokea. Malaika na ule upanga wa moto, ule upanga wa moto ushuke juu yao sasa, ushuke juu yao sasa, ushuke juu yao sasa, ushuke juu yao sasa. Wanakatwa mmoja baada ya mwingine, wanakatwa mmoja baada ya mwingine, wanakatwa mmoja baada ya mwingine, wanakatwa mmoja baada ya mwingine. Huyo kiongozi wao, huyo kiongozi wao anakatwa, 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 anakatwa. Huyo, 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 huyo kiongozi wao, huyo kiongozi wao, huyo kiongozi wao anakatwa, anakatwa. Yeyote, mnasikia haya maneno? Sio maneno haya, ni makali ya huo upanga, ni makali ya huo upanga, ni makali ya huo upanga. Ninawaamrisha muachie na muondoke. Kila aliyekaa katika hilo tumbo, kila aliyekaa katika hilo tumbo, wewe unayepita kushoto kulia, wewe unayepita kushoto kulia, huo moto unakufuata, huo moto unaenda na wewe kwenye hilo tumbo. Achia, achia, achia.
Ni huo moto ulao, huo moto ulao. Nahesabia mpaka tatu, mnaachia na kuondoka. 1, 2, 3, out! Out! Msirudi tena. Out! Ndivyo mnavyoondoka. Ndivyo mnavyoondoka. Ndivyo mnavyoondoka. Out! Msirudi tena humu ndani. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu lenu. Out! Mlikotokea mkarudi. In Jesus mighty name. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.